Tunaangalia uwanjani. Kwa nini leo Sarpong anatupiwa mzigo?
Ah, kumbe Zengo.
Kwa sababu timu haitengenezi nafasi. Na tulikuwa tunazungumza kwenye mazingira hayo, lakini baadaye mzee wa tofauti alikwenda deep zaidi.
Mm.
Akaniletea takwimu za wachezaji ambao wametengeneza nafasi Young Africans.
Mm.
Kwa asilimia kubwa kuna wachezaji watatu, kuna Kaseke, Yacouba Songne pamoja na Kisinda, wana assist 4-4.
Mm.
Hao ni wachezaji wangapi? Watatu wa kutegemewa kwenye kutengeneza nafasi.
Mm.
Ambazo hizi jumla ni 10 na ngapi?
Mm.
12. Kwa Simba kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama, yeye ana assist 13.
Mm.
Kwa hiyo mtu mmoja amebeba majukumu ya watu watatu.
Mm.
Hilo ni moja. Akarejea kwa upande wa Miquissone ana assist 10.
Mm.
Katengeneza hizo nafasi za mabao.
Mm.
Alafu ukijumuisha hapo unakuta kwamba ni watatu. Umeelewa vizuri?
Mm.
Alafu ukaenda kwa upande wa wale fullbacks.
Mm.
Kapombe katengeneza, Shomari Kapombe katengeneza nafikiri ni 4.
Mm.
Zimbwe katengeneza 3.
Mm.
Larry Bwalya akatengeneza nafasi 5 za mabao. Hapa tuzungumze mabao.
Nafasi.
Hizo nafasi.
Nafasi.
Hao ni ukipiga hesabu hapo unakuta nafasi nyingi zimetengenezwa kiasi kwamba unaona hakuna sababu ya washambuliaji kukosa.
Mm.
Yani hata kama watakosa, mtu atakosa nafasi 4 katika mchezo mmoja, lakini moja atafanya nini?
Mm.
Atafunga. Akanikumbusha tena kitu kingine kuhusiana na kuna mchezo mmoja ulichezwa JKT Tanzania na Simba.
Mm.
Kwenye siku hiyo Simba ilitengeneza nafasi takriban 18.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Mugalu alifunga bao 2, Kagere alifunga bao 2, lakini kwenye mchezo huo Mugalu alikosa bao 3, akakosa bao 3 Kagere, Chama alikosa bao 2.
Mm. Kagere akaweka mbili. Mm. Mm.
Na ukijumuisha hapo unakuta ni wastani ambao kama ingekuwa kwa mfano tungeweza kumjaji Sarpong kama Yanga angekuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi kama hizo kwenye mchezo mmoja, unamuona kweli 1 2 3.
Mm.
Lakini kwa Yanga ukiangalia kwa hizo takwimu ninazokupa, angalia kwa fullbacks Yanga nafikiri ni huyu Adeyum ndo ana assist 2 ambaye na yeye tunasema ni mtu alikuwa anatokea bench baada ya kuumia kwa Yasin,
Hazipo.
Hata Shomari naye anazo mbili.
anazo 2 Kibwana.
Kibwana
Huku kushoto Yasin ambaye alikuwa ni regular hana hata moja.
ana hata moja. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia kwenye tatizo la ujumla unapata picha kwamba sawa, inawezekana Sarpong ana matatizo yake, lakini bado kuna nafasi chache sana zinatengenezwa na klabu hii.
Mm. Yanga mbovu. Mm.
Kwa hiyo unaona ni tatizo ambalo kama unafanya analysis,
Kwa nini asiwepo kwenye hizo chache za kufunga?
si ndio nasema kwamba wakati mwingine unajua kwenye kutengeneza nafasi, ana bao 4.
Mm. Mm.
Ana bao 4.
Tatu.
Ana bao 4 na penalty moja.
Ah, kwa nini na penalty nayo ni assist?
Kwani Boko ana bao ngapi sasa hivi? 10 na ngapi na penalty amefunga, si ndio?
Mm?
Kwa hiyo ukiangalia wastani kwa mfano Mugalu na goli 10, yeye
Mm. Ah, kwa hiyo na penalty ni nafasi.
Ni nafasi
Mm.
nafasi imetengenezwa.
angekosa.
Imetengenezwa na nani? Ah, kwa hiyo Kisinda pale ana assist ya 5 tu.
Inategemea yeye mwenyewe. Ana assist ngapi?
Ah, sisi walitengeneza penalty.
Okay, sasa unafikiri ndo hapo tunarudi mjadala mkubwa ni kwamba issue sio mchezaji mmoja mmoja.
Mm.
Unaweza na Abisai akaenda mbali akasema kwamba inawezekana hata huyu Sarpong angekuwa upande wa pili kwa namna timu inavyotengeneza nafasi, hata iweza kugongana gongana pale kati, angefunga mabao mengi.
Angefunga.
Kwa hiyo lazima ifike hatua kwamba watu waangalie tatizo la Yanga kubwa ni eneo la kutengeneza nafasi.
Ngoja tuna break hapa. Unasema Sarpong angekuwa?